Kuelekea siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa ukimwi duniani, wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi ya afya na tiba cha Bugando CUHAS mkoani Mwanza wamejitolea kutoa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi bure pamoja na kutoa ushauri nasaha ili kuongeza hamasa kwa wananchi kupima afya zao. Akizungumza chuoni hapo, rais wa wanafunzi wa chuo kikuu cha sayansi na tiba cha Bugando CUHAS mkoani Mwanza, Timon Steven, hapa anaeleza lengo la kutoa huduma ya upimaji wa virusi siku ya ukimwi.
Kwa niaba ya wanafunzi pamoja na walimu wote wa Chuo Kikuu cha Bugando, tumekusudia kufanya maadhimisho haya kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kutoa ushauri nasaha, pamoja na kuwaruhusu watu kufanya upimaji wa virusi vya ukimwi. Maadhimisho haya kwa upande wa chuo yatafanyika katika viwanja vya Gandhi Hall vilivyoko katika ofisi za wilaya ya Nyamagana. Miongoni mwa matukio yatakayokwenda kufanyika kule ni upimaji wa virusi vya ukimwi, utoaji wa elimu juu ya watumiaji wa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi kwa wale waliokwisha kuathirika tayari, pamoja na kuwahimiza watu wengi kupima virusi vya ukimwi ili kuweza kuongeza muda wa watu kuishi walioambukizwa virusi vya ukimwi, kwani virusi hivyo vikimpata mtu na akianza kutumia madawa mapema, kuna uwezekano wa kuongeza miaka ya kuishi. Kwa hiyo tutakuwa wanafunzi mbalimbali watakaojumuika pamoja nasi kutoka katika vyuo vingine pamoja na wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani watakaoweza kufika. Karibuni sana ili tuungane na azma ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye kauli mbiu ya kuchangia mfuko wa udhamini wa mambo ya ukimwi.
Hawa ni baadhi ya wanafunzi ambao watashiriki katika zoezi la utoaji wa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza.
Kwa majina naitwa Kelvin Peter, ni mwanafunzi wa daktari mwaka wa 3 Bugando. Ni wajibu wangu kama mwanafunzi wa daktari na ni wajibu wangu kama daktari mtarajiwa kuhakikisha jumuiya inayonizunguka na watu wanaonizunguka wafahamu madhara yanayosababishwa na janga ugonjwa hili la ukimwi. Ukimwi unachukua nafasi kubwa sana katika kuumiza watu wengi, si tu kusababisha vifo, lakini inavunja familia nyingi, inaacha watoto wengi yatima, na pia ukimwi una madhara katika kurudisha nyuma maendeleo ya taifa kiuchumi.
Irene Alex ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 wa udaktari. Kuhusu kesho, event imepangwa kwamba wanafunzi wote kwa hiari wanatakiwa waweze kushiriki kwenye hilo zoezi ambalo kama sisi chuo chetu kina madaktari watarajiwa, kina wale watu wa kupima, watu wa maabara, kina manesi na hata wa madaktari pia wote nishawataja. Kwa hiyo kesho tutashirikiana kwa pamoja kuangalia kufanikisha kwamba kila mtu kipimo ambaye anataka kupimwa atapimwa vizuri na majibu, kwa sababu kuna zile majibu rapid test, vile vipimo vya kupata majibu haraka. Watapewa majibu yao na kuhakikishiwa kwamba yani afya zao zinaendeleaje. Kwa takwimu ambayo nimeambiwa na mkuu kwamba ni watu kama 500 wanaotaka kupimwa wanaweza kupimwa kesho.
Kwa jina naitwa Benson Mwansaso, ninasoma shahada ya uuguzi hapa Chuo Kikuu cha Afya Bugando. Na kama wanachuo tunapenda kuungana na serikali kwa ajili ya kuweza kufanikisha kwamba serikali ipo katika mpango wa kupunguza kwamba kuna zero kama tatu ambazo sasa hivi inaenda nazo, kwamba moja, tunapunguza kabisa maambukizi ya ukimwi. Zero ya pili tunapunguza unyanyapaa. Zero ya tatu tunahusika katika kuondoa vifo kabisa vya ukimwi. Kwa mambo kama hayo maana yake tunaondoaje ni pamoja na kuwasaidia wale ambao hawajapata maambukizi na wale pia ambao wameshapata maambukizi, namna gani, namna ya kuishi na namna ya kutembea katika nyanja zao mbalimbali. Na hasa Mwanza hii tukiona kwamba ni mkoa ambao pia una ndoa za mseto nyingi ambazo za kuoa wake wawili watatu, na watoto pia wengine utakuta hawajatahiriwa. Kwa njia zote hizo tunaenda kutoa elimu ili kwamba wale ambao hawajatahiriwa watoto watahiriwe na watu wazima pia watahiriwe, lakini pia wenye ndoa wakae kwa uaminifu, wajiepushe na kujiingiza katika mapenzi yasiyo Salama.
Siku ya Ukimwi Duniani inaadhimishwa kila tarehe 1 Disemba kama siku maalum ya kupanua ufahamu kuhusu maafa yaliyoletwa na ugonjwa wa ukimwi. Kirusi cha ukimwi kilitambulika rasmi mwaka 1981. Toka mwaka 1981 hadi mwaka huu 2017, watu zaidi ya milioni 30 wameshafariki kutokana na ukimwi. Mwaka 2007 peke yake walifariki watu milioni 2, kati yao watoto ni 270,000. Siku hiyo ilichaguliwa rasmi mwaka 1988 wakati wa mkutano wa dunia wa mawaziri wa afya kuhusu mpango wa kuzuia ukimwi. Kuanzia hapo, siku hiyo imekuwa ikitambulika rasmi na serikali, mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaharakati. Hii ni GSengo TV.